Huu ni muda wetu wa vile vipindi vyetu pendwa vya Unajimu wa Nyota ambavyo vinapendwa, vipindi vinavyoelewesha, vipindi vinavyowapa jamii mwanga, vipindi vinavyowapa watu kujitambua, vipindi vinavyowapa watu wajue elimu za nyota na vipindi vinavyoweza kumpa mtu ufahamu mkubwa wa jinsi gani atumie nyota yake, aweze kufanya mambo yake, aweze kufanya biashara zake, aweze kujua anasafiri lini, aweze kujua nini afanye ili biashara zake zipate wateja wengi, au afanye nini ili mpenzi wake aweze kumpenda. Kumbuka ni vipindi hivi kupitia Mnajimu Kuluthum pekee ambao unaweza kuvipata vyenye maelekezo na maelezo mbalimbali ya kuweza kufanya ujisaidie mwenyewe, na ukishindwa unatupigia simu. Na niwakaribishe katika hiki kipindi siku ya leo. Nataka kuzungumzia ndoto ya kuzikwa ukiwa hai. Ndoto ya kuzikwa ukiwa hai. Na ndoto hizi kama nilivyokwisha kueleza, ndoto zina maana nyingi, na nadhani watu wengi wameelezea umuhimu wa ndoto na jinsi gani mtu aweze kujua ndoto ili aweze kujiepusha na lile janga lililoashiriwa usiku wa ndoto yake, au kujua kesho anafuatilia kitu fulani, atakapoota ajue kesho nitafanikiwa au siwezi kufanikiwa. Kumbuka mtazamaji au msikilizaji wa vipindi vya Unajimu wa Nyota, utakapojua kwamba unaweza kufanya nini na saa ngapi na siku gani, utakuwa umejisaidia wewe mwenyewe kuweza kufuatilia mambo yako na kupitia mlolongo wa elimu ya nyota. Na sasa nataka nikuelekeze kwamba ndoto hizi za kuota kwamba unazikwa ukiwa hai, atakayeota kuwa amekufa na akazikwa, huyo atasafiri safari ndefu na huko aendako atapata mali na mambo yake yataenda vizuri. Atakayeota kuwa amekufa na akazikwa akiwa hai, basi safari atakayoenda itakuwa ndefu, lakini safari hiyo itakuwa na mali, mafanikio na vile vile mambo yake yataenda sawa. Na atakayeota kuwa amezikwa akiwa hai huku anajiona, atadaiwa na watu au ataenda na madeni. Na ikiwa mgonjwa ataota kuwa anazikwa, mgonjwa akaota kwamba anazikwa, hiyo ni dalili ya kupona maradhi yake, ikiwa unaumwa alafu ukaota unazikwa ukiwa hai. Atakayeota kuwa amezikwa kaburini bila ya kutoa, atakayeota ndoto yake kwamba amezikwa kaburini bila ya kutoka, yani mpaka ndoto ikaisha, atakuwa atapata ufisadi au atahukumiwa au atatuhumiwa au atabadili dini itakayoleta mlolongo kwa familia yake. Na vile vile atakayeota kuwa anazikwa na watu wakiwa hai, yani anazikwa na watu akiwa hai, watu wanamzika, yani wanamlazimisha, hiyo ni dalili ya kuritadi au kubadili dini, yani kuhama dini yako kwenda dini nyingine. Na atakayeota kuwa anazikwa baada ya jua kuchomoza, atakayeota anazikwa baada ya jua kuchomoza, huyo aliyeota hiyo ndoto atapata mtoto wa kiume mwenye ilmu au atakuwa na mahusiano mema na majirani na ndugu na marafiki, kwa yule atakayeota kwamba anazikwa huku jua limechomoza. Na atakayeota kwamba ameshatiwa kaburini na watu, atakayeota kwamba ameshatiwa kaburini na watu na anafukiwa, unaashiriwa kwamba ukiota ndoto hiyo utakufa ukiwa maskini. Na ukiota umetoka kaburini kwako baada ya kuzikwa, yani umezikwa, ukaota umezikwa alafu unatoka kaburini kwako, hiyo ni ishara ya kwamba utatubu dhambi zako ikiwa utaota ndoto hiyo. Na ukiota maiti anazungumza jambo lake, jua hilo jambo analolizungumza mtu huyo ni la kweli kabisa. Ikiwa utaota maiti anazungumza jambo, ujue hilo jambo ni la kweli, ulifuatilie kwa wewe ambaye utaota ndoto hiyo. Na ukiota umekufa na umewekwa kwenye mkeka au meza, hiyo ni ishara ya kupata mafanikio makubwa ya kidunia. Mafanikio makubwa ya kidunia mara nyingi ni kuwa tajiri, kujulikana na watu, na utajiri wako kujulikana na watu, mara nyingi tunaita mafanikio ya kidunia makubwa. Japo tunaambiwa mafanikio ni hapa, tukiondoka tunaondoka mikono mitupu, lakini ndio ishara yake hiyo. Na vile vile nataka niwaambie kwamba ni vizuri tuendelee kufuatilia mambo ya ndoto na maashirio yetu, na tutaendelea kutoa ndoto nzito nzito na tafsiri za ndoto za aina mbalimbali. Hivi sasa tunapatikana kwa wiki mara tatu.
Kumbuka Jumatatu unatakiwa ufuatilie vipindi vyetu, Alhamisi na Jumapili unatakiwa ufuatilie vipindi vyetu vya unajimu wa nyota. Utajifunza mambo mbalimbali, utapanua mawazo, utajijua vizuri kinyota na utajua uishi na nani, ufanye kazi gani, ufanye biashara na mtu gani. Kumbuka mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthumu. Namba zetu za simu zitapita hapo, utatupigia ili kuweza kupata maelekezo ya jinsi ya kufika ofisini kwetu. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthumu.